Wema Sepetu na Whozu wamerudi tena kwenye headlines kwa sababu ya hii hapa taarifa ambayo Wema ameiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Kama unakumbuka kwamba tarehe 28 ya mwezi wa kwanza mwaka 2023 ulikuwa ni usiku wa kihistoria kwake msanii wa muziki wa kizazi kipya kutoka Tanzania Marioo. Sasa Marioo baada ya kuwa amekamilisha swala lake la uzinduzi mkubwa wa album yake ya The Kid You Know, na hii The Kid You Know ikawa ni miongoni mwa album zilizoweka historia katika muziki wa Bongo Flava Tanzania kutoka mwaka 2022 2023, na wageni mbalimbali, watu maarufu, waigizaji, wasanii wa muziki, washikaji zake, wadau mbalimbali, viongozi wa serikali, ambapo mgeni maalum wa tukio hilo alikuwa ni Dr. Jakaya Mrisho Kikwete. Huyu ni rais mstaafu wa awamu ya 4 wa Tanzania, na ilikuwa ni bonge moja la show. Sasa kingine kikubwa ambacho kimeibuka baada ya tukio hilo ni zile picha, ule muonekano ambao walikuwa nao Wema Sepetu pamoja na Whozu, wameutumia kutoa taarifa nzuri. Hapa taarifa pengine inaweza ikatafsiriwa tofauti tofauti, lakini kwa mimi nimeweza kuitazama kwa jicho fulani la kile ambacho kipengine kinatamaniwa kati yao. Na hapa namzungumzia Whozu pamoja na Wema Sepetu. Hawa ni wapenzi na imekuwa ni muda sasa hivi wakionekana kufurahia penzi lao, pamoja na kuwa zinatokea changamoto tofauti tofauti, lakini sasa hivi watu wanafurahia zaidi penzi lao. Wamevaa vizuri kiukweli, walivaa vizuri, walipendeza sana. Ilikuwa ni dress code ya red pamoja na black. Kinguo fulani cha red na black kilimpendeza sana Wema Sepetu, lakini uvaaji pia wa Whozu ambapo alikuwa amevalia shati jekundu pamoja na koti jeusi na suruali jeusi alipendeza sana. Sasa baada ya kuwa wawili hao wametokea kinamna hiyo kwenye usiku wa uzinduzi wa album ya Marioo The Kid You Know, sasa Wema Sepetu kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti zile picha ambazo walitokea, walipendeza au vipi? Sasa Wema alichokiandika kina tafsiri kadhaa. Ngoja nikusomee kile ambacho Wema Sepetu amekiandika. Mebakisha kimoja tu kukamilisha furaha yangu kwako Amor. Tuseme inshallah, akaweka vialama vya maombi, lakini pia akasema, lakini pia hata isipokuwa all I know is that you are enough. Akaweka alama za makopakopa tatu, lakini pia akasema loving you all the day every day. Inamaanisha kwamba hawa watu wanapendana vilivyo zaidi. Huu ni upande wa Wema Sepetu akionyesha kwamba ana mapenzi ya dhati na mpenzi wake msanii wa muziki wa kizazi kipya Whozu. Sasa kingine ambacho nimekitafsiri kwenye huu hapa ujumbe wa Wema Sepetu kuna mawili. Pengine anaomba, anawishi, ni tamanio lake kati yake na Wema na Whozu waweze kupata mtoto. Lakini pia ukiachilia mbali hilo, pengine Wema anawish aanze kuyaishi maisha ya ndoa na Whozu. Inawezekana hivi ni vitu vile ambavyo pengine vimebebwa ndani ya huwapa ujumbe. Hivyo ni kwa sababu tu pale penzi linapokolea kuna hali fulani mtu huwa unajihisi kiasi cha kuongea maneno matamu na kutamani vitu vingine vikubwa vikubwa vitokee kati yenu vya kimahusiano. Kwa hiyo hapa ambapo Wema anasema nimebakisha kimoja tu kukamilisha furaha yangu kwako Amor. Tuseme inshallah, akaweka alama za maombi, lakini pia hata isipokuwa all I know is that you are enough, kaka alama kopa, alama za makopa, alama za kopa tatu, lakini pia akasema loving you all day every day, na akamaliza na alama ya kopa, alafu pia chini akamtagi Whozu na akaweka alama nyingine ya kopa. Sasa yes, hapa post inaweza kuwa ina tafsiri hizo mbili, kati ya either Wema kuwish kupata mtoto na Whozu, lakini pia pengine Wema anawishi kuanza kuyaishi maisha ya ndoa na mpenzi wake Whozu. Weka comment yako chini hapo utuambie pengine kutokana na ujumbe huu wewe ni kipi umekihisi pengine Wema alikuwa anakimaanisha.